Zenu ni kipawa kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo kipawa, neema, Kristo Yesu, kwa imani tunamwamini Yesu. So even faith is a gift from God. Na hiyo imani inatusaidia ya kwamba tumwamini huyu Kristo Yesu. Kwa hivyo Yesu, neema is a person. Maybe Bishop aje asaidike wakati mwingine, nimemwona ni mwalimu mzuri, aje akawafundishe huyo neema aliyotajwa tarehe ya leo 15 ya mwezi wa tatu, kuwaonyesha ule ndugu alisemaje ni neema, kwamba neema ni Christ himself. Kwa sababu bila huyo Yesu tusingepata hiyo neema. Kwa hivyo hatuwezi kumtenga kusema kwamba ni nguvu fulani, ni msukumo fulani. Hapana, neema hii tunaizungumza ni Yesu mwenyewe. Haleluya! Nafsi ya pili, Mungu. Juzi nilikuwa nafundisha mahali nikasema watu huwa wana mistake kana kwamba sisi Wakristo tunaabudu miungu mitatu. La hasha. E Israeli, jueni kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja. Kumbukumbu ya Torati 6:4. Nikawaambia kwamba Mungu ni Mungu mmoja, bali huyu Mungu mmoja alijifunua kwa nafsi tatu, kama Baba, kama Mwana na tena Roho Mtakatifu. Nafsi ya Mwana, haleluya, ndiyo tunaizungumzia, ndiyo hii neema, kwa sababu Yesu katika ulimwengu wa kiroho asingeweza kumwaga damu. Waebrania 9:22 nasema katika Torati vitu vyote ama vitu vyote pasipo damu hakuna ondoleo. Let me check, let me. Ndio tuone hii neema. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa nini muda unanifanya hivi? Wewe unaenda haraka, ama nikusimamishe kama Joshua alivyofanya? Bwana unaweza kunipa nafasi nifanye hivyo? Niseme jua tulia, ujumbe ukamilike kwanza ndio uendelee na shughuli. Lakini hiyo neema ilikuwako kwa Joshua. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ilimtosha yeye. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tunaangalia neema, hii neema, maana hii neema katika ulimwengu wa kiroho ingebakia huko tusingepata wokovu. Sasa hii neema ilikuwako mpaka ifanye kitendo. Waebrania 9:22 inasema ya kwamba na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na katika hii neema, katika ulimwengu wa kiroho ilibidi ya kwamba avae mwili. Mtaniwia radhi, mimi mkono wangu ndio huwaga nasisitiza, ukiniona hivi nasisitiza. Hata bomu zile zinazoshushwa kule ina. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mtanisamea kidogo, kumbe hata huko pia kuna jasho. Nilikuwa nafikiria sina jasho hivi kaka. Sisi kule town huwaga sio sana kwa sababu kuna joto kule. Hata nimevaa nimekuja naye kwa sababu ya mambo ya kijana wangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo pasipo damu hakuna ondoleo.
That's right.
Na hii neema, nafsi ya pili, mwana, ilibidi ya kwamba wazungumuze na baba, waambiane, baba, ujue kuna ndugu zangu duniani ambao hao ndugu zangu mshahara wao ni jehanamu. Sasa baba, vipi? Asema sasa wewe utakachokifanya utachukua mwili, maana pasipo damu, kulingana na sheria zangu na mkakati yangu vile nilivyoweka, bila damu hakuna ondoleo. Kwa Ulijifunga mwenyewe mpaka uchukue mwili wa damu na nyama ili ushuke. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa nini Bwana anipeleke kule kwa Titus? Ameanza kunizungusha hapa hapa kwa Waibrania. Waibrania 2:14. Kwa nini tunahitaji damu? Waibrania 2:14 inasema hivi: basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili. Bishop, angalia. Kwa kuwa watoto wameshiriki. Haya, tulishirikishwa nini? Tulikuwa katika ulimwengu wa kiroho. Genesis 1:26, sisi ni watu wa ulimwengu wa kiroho, lakini nasi tukashirikishwa mwili wa damu na nyama katika Genesis chapter 2. Dongo lilipoumbwa, alipopuliziwa huyo aliyeumba, Genesis chapter 1, mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa hivyo tulishirikishwa mwili. Kwa hivyo, na kwa sababu damu inatakikana, nafsi ya pili mwana inabidi na yeye ashirikishwe. Haleluya! Unaona vile neema inapofanya kazi. Nasema kwamba haleluya. Basi kwa kuwa watoto wameshirikishwa damu na mwili, kwa sababu sisi ni watu wa rohoni. Ulimwengu wetu sisi ni watu wa rohoni. Maana Genesis chapter 1 hatukutokea sisi, na Bwana akasema ameumba, lakini udongo mwili ukatengenezwa katika Genesis chapter 2. Sasa kwa sababu sisi wana tulishirikishwa mwili wa damu na nyama, Biblia nilikuwa kuna rafiki yangu NYS alikuwa anaitwa Njenga, ilikuwa kwa hapa Ruaraka, alikuwa anasema anahubiri Kikuyu, alikuwa na Kikuyu alafu kinatakiziwa, alafu anasema kigo kia Ngai kirauga aterere. Na mimi leo nasema kigo kia Ngai kirauga aterere, kwamba huyo Yesu neema alichukua mwili ili awe na damu na nyama ya kutukomboa sisi. Inasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amwharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno ni nani? Haleluya! Huyo neno akafanyika nini? Sasa Yesu nafsi ya pili, kwa sababu ya neema ya Mungu, nafsi ya pili inachukua mwili kama vile watoto walioshirikishwa. Inaposema watoto walioshirikishwa ni sisi wanadamu. Tulishirikishwa katika ulimwengu wa kiroho, tukapatiwa mwili ili kwamba tuweze kutawala na kumiliki vitu vya Bwana. Ilikuwa tuwe stewardship kwa kazi ya Mungu. Lakini katika ulimwengu wa kiroho tusingeweza kufanya hivyo, tukapatiwa mwili. Haleluya. Wengine weusi, wengine weupe, wengine warefu, wengine wafupi, wengine wanyono, wengine wembamba. Na mambo yamebadilika. Hao ambao waliwekwa kuwa weusi hawataki weusi, wanataka weupe. Ulimwona wapi mzungu akipaka rangi nyeupe, nyeusi awe mweusi? Wewe ambaye wewe ni mweusi lakini unataka kuwa mweupe, shauri yako, shauri yako. Ukifanyia operation stitches zinakataa. Tahadhari, kaa vile ulivyo. Haleluya. Lakini nikamwambia dada zangu pale kanisani, sijakataa kujipodoa hapana. Ya sasa uje na makamasi hapa, uje ati jiweke sawa sawa, jipodoe podoe kidogo, hata ndugu naye kiangalia aone kuna mtu hapa. Kwa hivyo mnaenda, lakini nikamwambia ile kujipodoa kama tulienda harusi nyingine, nikamwangalia bibi harusi, kataka tena kufungua macho zaidi. Fungue, tuna kisuga, tuna jini hapa vipi? Maana ni mweusi, lakini yale vile amefanywa.
Sasa wacha tuende kwa Titus 2:11 tuone mambo machache hapo kidogo, and then tuseme kwa herini. Ukiniita wakati mwingine, maana kidogo nimejua njia. Mimi ni mgeni Nairobi. Mimi nikija Nairobi unakuja kunichukua kwa stage. Lakini leo ndugu akasema siji kuwachukua kwa stage, hapo hapo mng'ang'ane mpaka mfike. Na kweli tukang'ang'ana ng'ang'ana hapo kwa Taimidi hapo tukakatwa giza giza. Kwa hivyo next time nikitaka kuja kwake sasa simpigii simu, sasa nimejua. Nikishuka Taimidi naenda hivi kidogo, nageuka nyumba ya yellow. Naangalia nyumba ya yellow. Naona gari zinaenda Kikuyuni, si Kikuyuni. Sijui Dhei, inaitwa Dhei kona. Uthiru. Nashuka sijui Uthiru hapo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wajua kucheka isiwe mhubiri amepanda hapa anaponda watu, anaponda watu, hata mpaka wanakunja uso, wanaponda watu, hata wanatoka, walikuja kidogo na furaha lakini wanatoka uso zimekuja. Kwa hivyo kucheka saa nyingine ni kuzuri. Kuna faida mwili wako. Wewe kuanzia Januari mpaka Disemba umekunja uso, wewe utazeeka mara moja. Wewe ukiniona mimi hivi ni mtu wa miaka 50, 52, 50. Mimi mwaka ujao tarehe 19 mwezi wa 7 nafikisha 60 years. Na unaniona ni kama mtu wa 50s. Isru, mimi nimezaliwa 67 mwezi wa 7 tarehe 19. Kwa hivyo mwaka ujao tarehe 7 mwezi wa 10 tarehe 19 nafikisha 60. Naonekana kama mtu wa 60 mimi? Hiyo neema. Wengine tumezaliwa nao pamoja miaka ni mmoja, ukiwaangalia ni kana kama next minute anaenda kaburini. Mukoka, sigara, ugoro ya kuweka hapa hivi. Kuna majani ya mbuzi. Haleluya. Kwa hivyo kwa sababu ya muda tuna jambo zuri kwa mbele yetu. Kwa sababu ya muda nataka tuone maneno machache tu ambayo yako katika Tito, alafu nitakuwa nimemalizia. Haya. Praise the Lord. Tito 2 mstari wa 12 inasema hivi. Haya. Maana neema ya Mungu iwaokoae wanadamu wote imefunuliwa. Ndiposa tumetangulia kusema neema is grace. Neema ni mtu. Kwa hivyo neema iwaokoae wanadamu wote imefunuliwa. Kutoka Mombasa mpaka hapa ni neema ya Mungu. Ajali zipo, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu kwa neema yake ametubeba. Kwa hivyo tunapumua ni kwa neema ya Mungu. Praise the Lord. Kwa hivyo nimetangulia kusema is undeserved favor. Na sasa because mshahara tuliokuwa tunatakikana tupate ni mauti ya kutengwa na Mungu milele. Lakini sasa Biblia kigo kiangai kiauga aterere, neema ya Mungu iwaokoae wanadamu nusu. Nasema nusu. Wanadamu wote. Ndiposa watu wengine wanasema nyinyi Wakristo dini yenu ni ya Wayahudi, Kiyahudi. Ndio, Yesu alikuja kupitia mfereji. Maji ya Mombasa yametoka Mzima Spring kule sehemu za Taita mpaka Mombasa na bomba moja. Kwa hivyo Yesu alikuja kupitia kwa nani? Kwa Wayahudi. Lakini alikuja kwa ajili ya ulimwengu wote. Praise the Lord. Lakini wokovu na neema hii ilikuwa kwa mpaka ianzie wapi? Yerusalemu. Ianzie Uyahudi, kwa Wayahudi. Ndiposa mwanamke Msoforonike wa mpaka ya Kanani, mtoto wake amepagawa, anamwendea Yesu, anamwambia niponye huyu mtoto. Anasema usiniletee, mimi nilitumwa kwa kabla ya kwa watu waliopotea Israeli. Na anasema si haki nichukue chakula cha Watoto nikipe mbwa. Mama anapata ufunuo, hata mbwa hula makombo ya mtoto wa bwana wake. Mimi Bwana ni kama mbwa, lakini kwenye meza yako kuna makombo ya uponyaji. Akamgeukia akamwambia, I have never seen a great thing kama hii. Akamwambia nenda, mtoto wako akamponya. Praise the Lord. Bwana wetu apewe sifa. Hivyo hii neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. It has been revealed. Kinachofunuliwa ni kitu ambacho kilikuwako kimefichika, lakini katika Genesis chapter 1 mpaka Malaki, Agano la Kale lote linamtaja Yesu kwa picha, kwa mfano. Kwa hivyo Agano la Kale limefunuliwa katika Agano Jipya, na Agano la Jipya lilikuwa limefichwa katika Agano la Kale. Kwa hivyo ukikosa kusoma Agano la Kale na kulielewa, utakosa kumwelewa Yesu. Maana Genesis chapter 1 verse 1, Jesus was there. Revelation 22 alikuweko Yesu. Kwa hivyo Yesu alikuweko katika hizo vitabu. Miaka 700 Yesu Yohana, Isaya anamuona Yesu, anasema mtoto atazaliwa, bikira atachukua mimba, mtoto atazaliwa, neema itazaliwa. Sina muda wa kwenda huko ndani sana. Sasa inasema praise the Lord. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Haya, hii neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Sasa ilipofunuliwa ilifanya nini? Nayo yatufundisha kukataa. Neema iwaokoayo wanadamu wote, hiyo neema inayookoa wanadamu wote ilipofunuliwa kwetu, hiyo neema tena ikatuingiza chuo, ikatuweka kwenye darasa, na hilo darasa inayofundisha inatufundisha kukataa. Kukataa Kikuyu mnasemaje? Sema nisikie.
Kurega.
Kuwega.
Kurega kukataa.
Kurega. Kurega, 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 nisije nikasahau. Kurega, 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 kurega. Neema ya Bwana inatufanya nini? Turege, kurega. Haleluya. Kurega yatufundisha kukataa ubaya, na dunia ina ubaya kwa sababu ya muda na katakata, na tamaa za kidunia. Inatufundisha kurega ubaya na tamaa za kidunia. Inapotufundisha kukataa tamaa za tamaa, na kukataa tamaa mbaya, kukataa tamaa mbaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi. Inatufundisha, inatuingiza shule, na hiyo shule inatusababisha kurega ubaya na tamaa za kidunia. Kwa hivyo itoweni miili yenu iwe nini? Dhabihu. Msifananishwe na nini? Kwa sababu neema imetufundisha kurega ya dunia. Nilipoingia Nairobi hata Mombasa yako, yaani fundi anashindwa kufikisha nguo hapa. Fundi anaambiwa na msichana hapa, Mimi nguo ni yangu. Ukiona hapo tena usiachie hapo, fanya hivi. Wewe ni wapi ushawahi kwenda katika nyumba za wale wanaotafuta pesa usiku usiku? Ushawahi kwenda ukapata amevaa dera ndefu? Wewe ushawahi kwenda sokoni, mtu anasema tomato tomato nzuri, na huko amezifunika gunia. Tomato tomato ziko wazi, anazinyunyizia maji ili kwamba zionekane ziko mbichi. Tukiziona huku tushaelewa watu wako kwenye biashara, na wamegundua kwamba sisi wanaume tuna shida. Sisi tunaona imelipuka, sisi tukiona ndiposa wanaenda nani? Wanaume ndivyo hivyo, wanaume tuko hivyo, tukiona tushalipuka. Sisi hisia yetu kufanya mapenzi ni ya kuona, ni macho. Ndiposa tomato zinawachwa wazi, wanaume waone, ulipuke, niseme vipi huko, mnauza ngapi hapa? Haya mafungu, kuna ya 10 10 hapa, kuna ya 20, kuna ya 50. Lakini kwa sababu tuna neema, tulipata kazi ya kiroho. Yaani hata uende uchi mimi enda uchi. Kama nikuangalia, si nataka nione, naangalia shauri yako, lakini huko hakuna kitu kinalipuka kwa sababu kuna kazi. Roho Mtakatifu. Na makanisani msituletee hayo, muyache huko. Kwa hivyo ninapomalizia hapa, nimemaliza haraka. Ninapomalizia ni kwamba sasa neema inatufundisha kukataa. Sasa inapotufundisha kuna kitu ambacho inataka unapopeleka mtoto wako, unapofundishwa, haishii hapo kufundishwa, kuna kitu baadaye, awe injinia, awe rubani, awe mekaniki, awe daktari, awe bla bla. Sasa hiyo neema inapotufundisha kukataa ubaya na tamaa zote za dunia, kumbe inatufundisha kuishi katika kiasi. Maneno yote ina kiasi. Hata nikawaambia dada zangu, hata mkijipodoa podoa kuna kiasi, kuna kiasi. Wengine hata waondoa nyuzi hizi mwaweka rangi. Sasa Mungu wako anajua kuna hiyo ni rangi ya wengine ukikutana naye ni kama amekula mtura mbichi wa mtura mbichi kwenye damu. Kwa hivyo lazima tuwe na kiasi. Kujipamba kwetu tuwe na kiasi, hata kula kwetu tuwe na kiasi. Sile kama nguruwe, ukiona hindi ndani, ukiona viazi tamu ndani, ukiona embe tamu, ukiona huku naona kuna hizi hata tumekula pale juu. Yes, niko sawa hapo, ningehubiri mpaka saa 10 hapo kwa sababu nina nguvu, nimekula kitu kingine pale kinaitwa hii parachichi. Haya, yaani wewe kila kitu kutanacho tu kwa njia. Hapana, unakuwa na kiasi. Maana mwili nao ukiufidi sana, mtu wa rohoni naye anakosa nguvu. Sasa tumeambiwa mwalimu amekuja ambaye ni Kristo Yesu, ambaye ni neema ya tufundisha kukataa ubaya na tamaa zote za dunia, ili ya kwamba tupate kuishi katika kiasi. Alafu kiasi, alafu na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Mwathana gosho, mwathana kumio, alikwe Yesu, Bwana ukaso. Haya mamae mamae, hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo neema ya Mungu ambayo hii neema ni Kristo Yesu. Hii neema imefunuliwa. Hii neema inatufundisha kukataa ubaya na tamaa zote za dunia, ili kwamba tupate kuishi kwa kiasi, kwa haki katika ulimwengu huu wa sasa.
Ulimwengu umechafuka, ulimwengu umeharibika. Asante sana mchungaji, tumeongea mambo machache pale, tunataka kuyamalizia ninapoongea hivi. Nimemaliza, neema ya Bwana itutoshe. Nilimwambia kijana yangu.